Habari kubwa mchana huu tunaambiwa mahakama ya Korea Kusini imetoa hati ya kukamatwa Rais Yoon. Mahakama ya Korea ya Kusini imeidhinisha hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon ambaye alishtakiwa bungeni na kusimamishwa kazi. Yoon anakabiliwa na uchunguzi wa jinai. Ofisi ya uchunguzi pamoja na ufisadi kwa viongozi wa vyeo vya juu kabisa imethibitisha kuwa mahakama ya wilaya ya Seoul Magharibi imeidhinisha hati ambayo iliombwa na maafisa ambao wanachunguza hatua ambayo inachukuliwa, ambao pia anachukuliwa rais huyo ya kutangaza sheria za kijeshi iliyodumu kwa muda mfupi tu Disemba 3. Wanasema hii ni mara ya kwanza hati ya kukamatwa imetolewa dhidi ya rais huyo aliyeko madarakani nchini Korea Kusini. Yoon anakabiliwa na uchunguzi wa jinai kuhusu madai kuwa alikuwa ni kiongozi wa mpango wa uasi. Na uasi ni mojawapo ya mashtaka machache ambayo rais wa Korea Kusini hana kinga. Haijabainika ni lini au ni vipi hati ya kukamatwa kwa rais huyo itatekelezwa. Idara ya usalama wa rais ya Korea Kusini imesema katika taarifa kwamba itashughulikia hati hiyo ya kukamatwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mmoja wa mawakili wake amesema kuwa waranti hiyo ni kinyume cha sheria na ni batili, na ameongeza kuwa taasisi ambayo inafanya kazi uchunguzi huo wa kiongozi huyo haina mamlaka ya kufanya upelelezi huo. Na tunaambiwa askari 23 wanakabiliwa na adhabu ya kifo kwa kuliasi jeshi. Kiasi cha wanajeshi takriban 23 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na adhabu ya kifo ama kifungo cha miaka 10 mpaka 20 jela ni baada ya kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya ubakaji na kuasi jeshi na uhalifu mwingine. Msemaji wa jeshi la Kongo Luteni Kanali Makai amesema kwamba askari hao walifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi katika mji wa Butembo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Vikosi vya usalama kwa miaka mingi vimekuwa vikipambana zaidi na makundi takriban 120 ya waasi katika eneo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri wa madini. Kongo iliondoa marufuku ambayo ilidumu kwa miaka 20 ya adhabu ya kifo mwezi Machi, hatua ambayo imekosolewa na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Mwezi Mei, askari 8 walihukumiwa adhabu ya kifo kwa kutoroka mapigano, na mwezi wa Julai askari 25 pia walihukumiwa makosa sawa na hayo, na haijabainika kama kuna yeyote kati yao ambaye aliyenyongwa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba ibada ya kumwaga Jim Carter hufanyika Washington Januari 9. Mazishi ya kitaifa ya Jim Carter, rais wa zamani wa Marekani aliyefariki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 100, yatafanyika katika kanisa kuu la Katoliki katika mji wa Washington DC mnamo Januari 9 kulingana na jeshi la Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye mwaka wa jana alisema Carter alimuomba atoe hotuba ya hadithi ya maisha yake, mazishi yake yangeagiza kwamba Januari 9 iwe ni siku ya kitaifa pamoja na maombolezo ya Carter kote Marekani. Siku 6 za mazishi rasmi ya kitaifa Carter zitaanza siku ya Jumamosi. Jeshi limesema mwili wake utasafirishwa kwa msafara wa magari kupitia katika mji aliozaliwa wa Plains katika jimbo la Georgia. Msafara huo pia utasimama shambani alikokulia. Kisha mwili wa Carter utasafirishwa hadi Atlanta ambako utalala katika kituo cha Carter na hadi asubuhi Januari 7. Kisha baadaye mwili utasafirishwa hadi Washington DC ambako utalazwa katika jengo la bunge la Marekani, Capitol Hill, hadi pale itakapofanyika ibada ya kitaifa ya kumwaga. Na atazikwa Georgia Januari 9 pembezoni na mke wake nyumbani kwao katika mji wa Plains. Pale Ujerumani tunaambiwa nchi hiyo ina washtaki watu watatu kwa njama za ujasusi. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wamewafungulia mashtaka watu watatu kwa njama ya ujasusi. Anaaminika kwa mwanamgambo mkongwe wa kundi la wapiganaji ambao wanaiunga mkono Urusi nchini Ukraini. Mshukiwa mkuu SS anaaminika kwa mwanamgambo mkongwe kabisa wa kundi la wapiganaji ambao wanaunga mkono Urusi katika nchi ya Ukraini ambalo Ujerumani inalizingatia kuwa ni la kigaidi. Waendesha mashtaka wanasema kwamba Lengo kuu ilikuwa ni kuhujumu msaada wa kijeshi ambao unatolewa na Ujerumani kwenda nchini Ukraine kuisaidia katika vita vya uvamizi wa Urusi. Mashtaka yanasema kuwa DSS alikubali kufanya mashambulizi ya mlipuko na ya kuchoma moto maeneo tofauti nchini Ujerumani. Yanaongeza kuwa ni mshukiwa huyo ambaye alichunguza maeneo ambayo ni pamoja na vituo ambavyo vinatumiwa na wanajeshi wa Marekani. Watu wengine wawili wanashukiwa kumsaidia mshukiwa huyo mkuu kupanga njama hiyo. Wote watatu wana uraia wa Ujerumani pamoja na Urusi. Hapo hapo nchini Ujerumani tunaambiwa pia mshukiwa ambaye alivamia soko la Krismasi alitoa vitisho mara mbili. Maafisa nchini Ujerumani wametoa maelezo ya vitisho vya siku za nyuma kabisa kutoka kwa mshukiwa ambaye alituhumiwa kufanya shambulizi katika soko la Krismasi. Wizara ya Sheria katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Ujerumani imesema kwamba mshukiwa huyo alitambuliwa kwa jina la Taleb A aliashiria kuwa angefanya vitendo vya mashambulizi mara mbili kabla ya shambulio hilo Disemba 20 ambalo liliwaua watu watano na kuwajeruhi wengine zaidi ya 230. Mnamo Aprili mwaka wa 2013, daktari huyo ambaye alikuwa amekasirishwa na kile alichoona kuwa ni kucheleweshwa kwa mtihani wake wa kitaaluma alimtishia kwenye simu mfanyakazi mmoja wa chama cha matibabu kuwa kwamba jambo fulani lingetokea ambalo lingegonga vichwa vya habari kimataifa. Upekuzi ulifanywa katika nyumba ya raia huyo wa Saudi Arabia ambaye ameishi nchini Ujerumani kwa takriban miaka 20, lakini hakuna silaha yoyote ambayo ilipatikana. Lakini tukio la pili, alimwandikia barua akimtishia mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Agosti 15. China, shirika la afya WHO bado linasubiri data za Uviko 19 kutoka kwa China. Shirika la afya ulimwenguni WHO bado linasubiri ushirikiano kamili kutoka katika serikali ya China ili kufafanua chanzo cha janga la Uviko 19. Shirika hilo limeitaka China kutoa data zote ili waelewe chimbuko la ugonjwa huo. Hii ni miaka mitano baada ya visa vya kwanza kabisa vya ugonjwa mpya wa mapafu kuripotiwa katika mji wa China wa Wuhan. Shirika hilo la WHO limesema katika mji wa Geneva kuwa hilo ni sharti la kimaadili na la kisayansi, na imetaka China kutoa data zote ili wanasayansi waelewe chimbuko la janga hilo. Taarifa kutoka katika shirika hilo limesema kuwa bila uwazi pamoja na ushirikiano miongoni mwa nchi tofauti duniani haiwezi kuzuia na kujiandaa vya kutosha kabisa kwa magonjwa ya mlipuko pamoja na majanga ya siku za usoni. Tangu kuanza kwa janga la Uviko 19, China ilikuwa na wasiwasi kuwa ingelaumiwa kwa mlipuko huo duniani. Tangu wakati huo, serikali pamoja na vyombo vya habari vya serikali vimekuwa vikifanya kampeni kubwa ya maoni ambayo yanazingatia uwezekano kwamba virusi vinaweza kutoka nje ya nchi na sio kutoka China. Ripoti ya mwisho kabisa ya jopo la pamoja la wataalamu kutoka China pamoja na WHO lilisema kwamba inawezekana sana kwamba virusi vya korona vilitoka kwa spishi ya wanyama wa porini na kisha kuenea kwa wanyama wengine kabla ya kuruka hadi kwa binadamu.